Pointi ya tano, alikuwa mtoaji. Utoaji ni moyo wa Mungu. Sisi kama watu tuliokoka, watu tuliomjua Mungu, tunatakiwa tuwe watoaji eti. Tunatakiwa tumtolee Mungu. Tunatoa muda wetu, tunatoa mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatubariki kutokea huko kwenye utoaji. Tunamwona huyu alitoa dinari 2, ni pesa nyingi wakati huo. Akatoa nyingi na akasema zitakapoongezeka nitakuja niongezee. Kwa moyo mweupe, jicho la huruma, lakini bado aliendelea kuwekeza. Tumtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Linatuhusu na WCC kwa habari ya kumtolea Mungu. Tuwe na jicho la huruma, tuhurumie kazi ya Mungu. Tulitangaza hapa, sijui wangapi wamekuwa na jicho la huruma. Bwana Yesu asifiwe. Niliposafiri wakati naumwa, nilipofika kule Mbeya, kuna kanisa ambalo nilikuwa nasali nikiwa binti, na mara nyingi nikienda nasali hapo, maana ndio kanisa la nyumbani. Hata baba ndipo alipokuwa anafanyia semina mbalimbali za uongozi. Sasa kabla sijafanyia operation niliabudu hapo, nikawasalimia na nikawa nimepewa madhabahu. Lakini ndio hapo mnaona nahubiri hapo, mhubiri wa mtumishi wa Bwana. Lakini hapo ni baada ya kujifungua. Mmeona hilo kanisa eh? Ndio hapo. Sasa nilifika kwanza nikiwa kabla sijajifungua, nikaabudu kanisani hapo. Sasa baada ya kujifungua, pilika pilika zote zile zimeisha, nikaenda kushukuru kanisa. Maana walikuwa wanakuwa na mimi bega kwa bega kuja kuniombea na kunitia moyo. Nikaenda kuwashukuru. Nilipofika kanisani nikakumbana na kisa, wanachangisha sadaka ya ujenzi. Nikaona lile jengo, nikasema kweli nilikuwa hospitali, nimelipa fedha nyingi, nimeingizwa theater mara 3. Nahitaji kuhurumiwa, si ndio? Si ndio nimekuwa nahitaji kuhurumiwa eh? Sina pesa. Huku nyumbani hakuna baba, kuna nisubiri. Chakula kiende, umeme uende. Lakini bado nina mahitaji mengine. Nikasikia wanatoa ahadi. Na mimi nikamwambia mama mchungaji, niko tayari. Na mimi sikubaliani jengo la Bwana libaki liwe kama vile. Jicho la huruma likaingia. Nilipoangalia lile jengo nikasema hapana, na mimi nataka kuwekeza hapa. Sikuwa na pesa eti. Nikaahidi. Nilipoahidi kichwani nawaza, hivi sasa ndio nishatoa hivyo, sasa nitapata wapi hela nyingine? Sina tiketi ya ndege, sina kitu fulani. Sasa nafanyaje? Hata mafuta tu kwenye gari hamna. Nikasikia George ananipigia. Hello George, huyu George wetu. Ananipigia anasema, "Mami, kuna mtu atakupigia kutoka Singapore." Nikamwambia, "What? Kuna mtu atakupigia kutoka Singapore, namba hiyo." Alivyonitumia namba ya simu, nikafurahi kweli. Sasa sielewi kwa sababu mimi Singapore sijawahi enda, simjui mtu. Mimi nimeishia kwenda Marekani na mume wangu, ndio ninakokufahamu tena ndio ninakokupenda. Kuna kipindi nilitaka nitamani mume wangu ange vile alivyoitwaga, nikasema yani mwe ungebaki ungekubaliki. Lakini nikasahau kazi. Nataka nikwambie ukweli, mimi singekuwa kazi ambayo mume wangu alikuwa nayo, mimi ningekuwa ishaondoka siku nyingi. Marekani nilikuwa napapenda kweli. Basi tunarudi kwenye somo. Singapore. Sasa mara nimekaa kidogo, simu ikaingia, nikasema hii ya kigeni, hii ya Singapore. Hello. Hello. Na mimi naongea vizuri kwa sababu Singapore kama msomi vile. Yes, akaongea. Naongea na mama mchungaji Mitimingi, nikamwambia yes. Here I am.
Nachanganya ile ajue hata Kiingereza najua. Akaongea pale, akasema pole sana na matatizo yalikupata. Nikamwambia kwani naongea na nani mwenzangu? Akajitambulisha akasema mimi hunifahamu, nilikuwa namfuatilia sana mume wako, iliniuma sana, nilikuwa sijajua kama mume wako alifariki. Kumbe mume wako alifariki, yani nimeumia sana. Nikasema asante. Mara katoto kakao kanalia. Naye kumbe ameangalia kwenye YouTube kaona nikiwa nimeachwa mjamzito. Ha, kumbe nishajifungua. Nikamwambia yes, nishajifungua. Oh jamani, yani moyo ukamuuma, akaanza kutoa mchozi analia. Mimi ndio nikawa namtia moyo. Akalia pale, alipomaliza akasema hii namba yako inapokea nani sadaka hela inaweza kupokea? Nikamwambia yes, napokea. Nikaitika haraka haraka. Nikamwambia inapokea na jina linatoka Subira Peter Mitimingi. Yaani ili asija kairisha. Subira Peter Mitimingi. Nataka nikwambie mpendwa, nimekaa dakika kwanza nikamwambia ngoja nikuombee, hata hajatuma hata kutuma. Nikaingia, Baba, katika jina la Yesu. Unajua niliomba mpaka mchozi ukanitoka. Nikiwa naomba nikawa nawaza moyoni, mimi ni nani mpaka watu kutoka Singapore wananipigia simu, watu nisiowajua wanahangaika kutafuta namba yangu. Jicho la huruma. Wakaangalia kwenye YouTube wakanihurumia. Sasa mimi nikalia mchozi. Mama, tuko na mama. Mama ndio alikuwa pochi yangu, maana ndio kila wakati niende kila naye mahali. Kwa hiyo yeye yuko hapo, nikalia mchozi. Nimeomba maombi yale kwa mchozi. Na kumbe naomba nagusa mahitaji yake. Unajua yule dada ni rafiki yangu mpaka leo. Baada ya dakika chache muamala ukasoma eti hey! Niseme nisiseme? Nilipokea. Hey, usije ukaniomba. Niliahidi kwenye ahadi nishazitoa. Kwa hiyo usije ukaja kuniomba hapo. Hela zishatolewa. Jamani, nilimwogopa Mungu. Alinipa fedha kuliko ile nilitoa. Nilimwogopa Mungu. Kule nilitoa hela ndogo, nilitoa 400,000. Yaani papo kwa papo nilitoa 400,000. Ni hela ndio nilikuwa nayo. Alafu kwenye simu nikabaki na 5,000. Kwenye simu yangu nikabaki na 5,000. Nikatoa 400,000 zote. Lakini niliyokuja kupata mazidisho. Bwana kazidisha. Bwana kazidisha. Wacha we. Niliwaambiaga hivi, mimi nilipokuwa siku na ahidi, niliahidi bila kutegemea hata kwamba hela nitapata wapi. Mume ndio sina niliyekuwa namtegemea, maana kila kitu nilikuwa naomba kwake. Nilikuwa sijui nitapata wapi. Watu walipokuwa wakiniletea lambi lambi, nikawa nikatanguliza, zikaja huku kabla sijaondoka. Sasa nimeondoka, deni likawa limebaki kubwa. Nikamtolea Mungu. I'm free now. Si tumemaliza tarehe 30? I'm free. Na leo tunaanza nyingine ngwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kumtolea Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanyaje? Akamtoa mwanawe wa pekee. Lakini Yesu alitupenda hata akajitoa nafsi yake akafe msalabani kwa ajili yetu. Mateso aliyoyapata Yesu sio ya kawaida. Nilipoingia theater mara ya tatu, nafumuliwa vile vidonda bila ganzi, vidonda vibichi. Nikamwambia mama, kweli Yesu alipata mateso. Nikamwambia dokta wangu, Yesu aliteseka. Nikalia na mchozi kwa kuwa Yesu alipata mateso makali. Mimi ni yale tu ya kufumuliwa kadonda, lakini alichoma mikuki, alipigwa mijeledi. Oh, jicho la huruma. Hebu tuwe na jicho la huruma, tukamtolee Mungu anaye tupenda upeo, aliyetuonyesha pendo la agape. Mama yako hawezi kukufia eti atatamani yeye ndio atoke huko leba awe mzima. Si tumeona mama yuko tayari maisha yake yasiharibike, Atupe mtoto alafu yeye achanue awe msichana. Jamani, mimi sijatupa mtoto wangu. Kwani sijawa msichana? Nimekuwa msichana. Lakini jamani, huyu ni mjane. Huyu ni mjane, wala hakuna mtu kusema hodi hapa. Hata kama nimeonekana kama msichana, ni Bwana kanitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana kanitengeneza kwa ajili ya utukufu wake. Na wala tena natangaza sitaki mwanaume. Kwa heshima ya mume wangu alinitosha MITIMINGI. Aliondoka yatosha. Nitaendelea kutunza heshima yake. Mungu anisaidie. Amen. Kwa hiyo jamani, wasichana msitupe watoto. Hata kama umepata bahati mbaya, lete. Hautachakaa. Utauishwa upya kama mimi. Utakuwa msichana kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na jicho la huruma na Mungu ataenda kututendea. Naomba tusimame pale tulipo.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.